Naam, hujambo mtazamaji wa Mbuyuni TV, ni matumaini yangu ukiwa hii leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo hii leo bana timu ya Zahanat FC wanasherehekea ushindi wa michuano ambayo imechezwa tarehe 24 ya Jumapili ya wiki iliyopita katika viwanja vya shule ya msingi Goba ndani ya manispaa hii ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, leo hii nipo katika kijiwe hiki cha bodaboda ambapo wanasherehekea ushindi hawa wachezaji wa Zahanat FC. Sasa tunayo mengi ya kupiga nayo story kuhusiana na michuano ambayo imemalizika na hatimaye wametoa ubingwa. Pia bila shaka tutapata wasaa kuzungumza na wale ambao wametolewa kwenye fainali ya michuano hii. Mimi naitwa Friday Mogomari, tafadhali ambatana nami mwanzo mpaka tamati. Mambo vipi kaka?
Safi brother, kwema?
Kwema kabisa.
Safi safi.
Bwana, kwa majina nani kaka?
Kwa majina naitwa Eric Robert, ni kiongozi wa Lastanza FC.
Last Stanza FC.
Naam.
Nyinyi ndio washindi au?
No, hapana, sisi ndio tulitoa nusu finali na Zahanati.
Kwa maana hiyo nakubali mmetolewa kwenye finali.
Tumekubali, yeah.
Nakubali. Wao ndio wababe Zahanat FC au?
Tumekubali, hatuna namna kwa sababu wametoka kwa penalti na tukubali.
Sawa, ni changamoto gani ambazo zimewafanya nyinyi mshindwe kufuzu ama kushinda mchezo huu?
Hapana, ni matokeo tu, wametuzidi tu, yaani tumecheza dakika 90, wametushinda tu kwenye penalti. Wachezaji wetu kidogo ndio walikuwa labda hawana mazoezi ya penalti ndio wakatutoa, lakini hamna walichotuzidi katikati ya uwanja. Wote tulikuwa na bato sawa, sema tu ni penalti hazina mwenyewe ndio wanatoa kwa.
Hapana, huwezi kusema hivyo. Kwa sababu gani? Kama refa alichezesha wote kwa haki na usawa, bado mtazamaji anahisi labda kuna dhuluma imefanyika hapo, labda refa hakutoka kwenye upande wa Zahanat FC kweli?
Hapana, refa alikuwa tu fair, sema ni matokeo, ndio maana tumetoka sare tukaenda kwenye penalti, lakini refa alikuwa fair.
Ni hali ya mchezo.
Ni hali ya mchezo.
Sasa mashabiki wa timu yenu pia na timu nzima ama uongozi wa klabu yenu, unaweza kuambia nini labda?
Ni moja ya mchezo, ni matokeo tu ya mpira. Kama tumekubali wote kwa pamoja, tukasema ni game.
Ni game, si ndio?
Yes.
Kwa maana tutajitahidi tena, tutakutana katika michuano mingine ijayo.
Mungu akijalia tutakutana kwenye mashindano yajayo, tutashiriki baada ya wengi moja baada ya lingine, Mungu akitujalia.
Sawa sawa, nikushukuru sana bwana. Mtazamaji, nageukia kwa mtu mwingine huyu hapa ambaye naye pia nitapata wasaa kuzungumza naye kuhusiana na michuano hii. Hawa ndio ndugu zangu ambao tumetolewa kwenye michuano. Kwa maana hiyo sisi hatutapata wasaa kula nyama. Sasa tunajisikiaje ama yeye anajisikiaje? Mimi ni Mangumali, mtu wa Mbuyuni, sipo kwenye timu, mimi nitakula nyama tu. Bana, mambo vipi?
Safi bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, kwa majina nani?
Kwa majina mimi naitwa Ezra Bryson Kubilila, ni kiongozi wa La Stanza Family kama mwenyekiti msaidizi.
Nyie La Stanza Family mmeyapokeaje matokeo haya?
Matokeo tumeyapokea vizuri, lakini sio vizuri sana, kwa huzuni pia.
Ni changamoto gani labda kuna vitu vyovyote vikwazo ambavyo vimewafanya mshindwe kufuzu?
Mimi nadhani labda kwa hapo naweza nikazungumzia mambo kama mawili.
Moja.
La kwanza naweza nikasema kwamba ni quality tu ndio iliamua. Quality ya wachezaji wetu, baina ya wachezaji wetu na wao Zahanati, ndio quality tu ndio ilikuja kuamua hatima ya mchezo. Ila kubwa zaidi hakuna chochote ambacho naweza kusema labda ametuzidi. Yaani ni mchezaji tu mmoja mmoja.
Sasa ukisema hakuna chochote wanachowazidi, kwa nini leo mnakula mbuzi?
Ana sisi tunakula mbuzi, ndio maana nimefika hapa nimekuja kula nani?
Ila ubingwa sio wa kwenu.
Ubingwa sio wa kwetu, lakini sawa. Ubingwa sio wa kwetu, lakini tumekuja kushiriki kula supu hapa na mimi kidogo, japokuwa
Japokuwa namna gani matokeo sio mazuri. Sawa, mpaka hapo labda mashabiki wa klabu yenu kwa kweli wamejisikia vibaya kutopokea matokeo yaliyo mazuri. Sasa tutarajie nini, labda unaweza kuambia nini kwa michuano labda ambayo itawajia tena kwa mara nyingine ama kwa nafasi nyingine?
Kizuri zaidi tumekuwa washindi watatu. Tumeondoka na kitu chochote, tumeondoka na mpira. Kwa hiyo kitu cha kujifunza, tufanye mazoezi kwa bidii. Michuano inayokuja natumaini tutafanya vizuri.
Lakini tufanye mazoezi kwa bidii kwa malengo, si ndio?
Kwa malengo zaidi.
Unaweza kuwa unafanya mazoezi tu, lakini siku inafika ya kuingia ulingoni hakuna chochote ambacho mnakifanya ambacho kina matokeo chanya.
Hapana, hapana. Mimi natumaini kwamba tutajiandaa vizuri. Sio hatutawaangusha mashabiki zetu.
Sawa, sawa mtazamaji, nikushukuru sana. Hawa ni ndugu zetu ambao wametolewa kwenye michuano ambayo ilikuwa inatimua vumbi katika viwanja vya shule ya msingi Goba Ndani ya Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo tarehe 24 Jumapili iliyopita michuano ilikuwa inaendelea pale. Hii leo bala nizidi kukumbusha kwamba wewe mtazamaji utakula kwa macho tu, wenzako watakula hapa supu. Mimi naitwa Mangomare. Hivi punde nitakwenda kuzungumza na washindi wa michuano ambayo wao sufuria linaendelea kunjikwa pale motoni kwa shamla shamla na furaha. Asante sana.
Wale sio mabingwa bwana.
Wewe umesahau kama nimekutoa kule.
Wale zile hujuma tu.
Hujuma gani?
Zile hujuma.
Hujuma gani?
Si
mpira ule umetengeka ndani pale umepigwa, umetoka.
Mpira uchawi. Mpira kuniroga ndio useme mimi sinywi. Mimi siku yako wewe chukua. Mimi siku yako mimi sitaki.
Sikia, poa, ngoja nikwambie sawa. Sisi mabingwa hatuna roho mbaya bana. Tumekualika uje kunywa supu. Kwa hiyo tunaomba ujumuike na sisi kunywa supu bana.
Wewe bana, wewe sikiliza bwana. Wewe supu yako chukua, mimi supu yako mimi sitaki. Ila mimi nitakualika awamu nyingine inayokuja, nitakualika uje kule chakula cha mchana.
Utanialika lini? Unachukua wapi?
Mimi sitaki supu yako.
Angalia mabingwa, angalia mabingwa nakula supu. Kunywa supu bana mabingwa wewe, acha ushamba.
Achana naye. Achana naye, jezi yenyewe mbovu hii.
Karibu timu ya mabingwa bana. Mabingwa siku zote bingwa anabaki kwa mabingwa siku zote wanakunywa supu.
Hakuna mabingwa. Mabingwa na jezi.
Mabingwa siku zote wanakunywa supu.
Mabingwa na jezi.
Sio Yanga tu.
Jezi yangu.
Sio Yanga tu.
Hao hapa sasa ndio washindi wa Zahanat FC ambao wamechukua ubingwa katika michuano hii ambayo ilifanyika tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Bana, habari ya kwako kaka?
Bwana safi kabisa.
Majina yanaitwa nani?
Naitwa Shukuru Abdalla Makokola,
Shukuru Abdalla Makokoa.
maarufu Makokola. Makokola.
Makokola. Sawa, wewe una nafasi gani kwenye hii klabu?
Mimi ni katibu wa klabu, katibu wa BZG au Zahanati Goba.
Zahanati Goba. Je, ndio mliotolewa kwenye michuano au ndio washindi?
Bwana, sisi ndo washindi.
Ni washindi. Kwa maana leo mambo sio mabaya hapa, si ndio?
Sisi ndo washindi leo, ndio leo tunasherehekea. Tunasherehekea ushindi ambao tuliopata Jumapili. Kwa leo tumeamua tualike watu mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea ushindi wetu tuliopata Jumapili.
Sawa, nyie haya matokeo mara baada ya kuibuka nyie kama videdea, mmeyapokeaje haya matokeo nyie kama viongozi pia kama wachezaji wa hii klabu ya Zahanat FC?
Tunapokea vizuri japo sio rahisi. Japo kidogo ilikuwa ngumu, lakini tumepokea kutoka tushashinda.
Sio rahisi.
Tunapokea vizuri, lakini mapambano kidogo yalikuwa magumu. Wenzetu pia, wapinzani wetu pia walikuwa wagumu vile vile.
Matokeo yalikuwa ni mbinde kwa mbinde uwanjani, si ndio?
Mbinde sana kaka.
Sasa bado hapo watazamaji wataka kujua kwamba wenzenu wameshatolewa, nyie mlikuwa na asilimia ngapi kwamba mnaweza mkatoa ubingwa?
Kikweli kwa kikosi alichopanga kocha, mimi pale nilikuwa na asilimia zote kwamba tunashinda kwa sababu wachezaji wangu tunawaamini. Nikimwangalia Kijaruba mwamba pale kati pale. Nyuma yake Ngongasha boy mwamba kwa pale mbele na nyuma kote nilikuwa sina shida.
Sawa.
Walikuwa wamba, kwa hiyo akasema leo hii mbungi tushashinda, tushashiriki sana, tukawa tunashiriki tunatoka. Lakini leo tukasema leo ndio leo na tutakiwa tunapata ushindi, na ndio maana
Sawa. Wakati huo pia wewe kama kiongozi wa klabu unajua kuna changamoto nyingi ambazo mnapitia aidha kwenye timu yenu, kwenye klabu yenu. Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo aidha?
Kwa hiyo sisi changamoto tunazo kama kikundi.
Changamoto kama kikundi, si ndio? Labda hata mbili tatu hivi tupe.
Tunazo nyingi sana. Changamoto ya kwanza sisi kama sisi binafsi, sisi watu kwa tunaomba Juma, sisi hatuna mdhamini wa, yani mdhamini wa maana kwamba sema sisi kwenda kwenye mechi leo tunaenda kwamba sisi tunajamii ndio tunaenda kwenye mechi. Sisi bwana tunaumia kutokana na sisi wenyewe tukienda kusha kuna mechi inabidi tuanze kushikashikana wote.
Usafiri hapo, si ndio?
Usafiri tushikane, hata hela ya maji tushikane.
Masuala jezi.
Masuala ya jezi, jezi tunazo, Mungu ametusaidia, jezi tunazo.
Jezi tunazo, si ndio?
Tumepambana, jezi tumezipata.
Wapo changamoto ni kupata usafiri tu ambao ile zile bukubuku kuchangisha inakuwa ni changamoto. Kuna mwingine hatoi, mwingine hatoa, ambapo inakuwa ni changamoto kwenye hasa kwenye swala la usafiri, si ndio?
Hapo ni changamoto kaka.
Sawa sawa, nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante sana. Habari yako kaka?
Salama.
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shabani Ponera.
Shabani Ponera. Wewe ni una nafasi gani kwenye timu hii ya Zahanat FC?
Kocha.
Kocha. Mtazamaji, huyu ni kocha ambaye ndiye mdhamini na anaelewa kila kitu kwenye klabu hii ya Zahanat FC ambayo imetoa ubingwa. Sasa wewe kama kocha umeyapokeaje haya matokeo kwanza?
Mimi nimepokea vizuri na nimefurahi na haya matokeo.
Ulikuwa unajiamini asilimia ngapi kwamba nyinyi mnaweza mkatoa ubingwa?
Nilikuwa najiamini 100% kwa sababu kikosi choko nacho kilikuwa imara sana.
Na labda kwa upande wa timu ya wenzenu ambao wametolewa katika michuano, unahisi Ni kitu gani ambacho walikuwa wamekwama kwama mpaka wameondoka kwenye michuano? Yaani ambacho nyinyi mmewashinda hasa hasa ambapo mmeweza kuwashinda ni vitu gani hivyo?
Mimi nadhani kilichoweza kuwashinda ni mbinu niliwapa wachezaji wangu na wao wakawa wamenielewa, wamenisikiza vizuri na niliwaandaa vizuri pamoja na benchi langu la ufundi nao tulikuwa tumejiandaa vizuri, ndio maana tulipata matokeo.
Lilikuwa sahihi kabisa.
Tulikuwa sahihi, sijajua kwa upande wao wao walijipanga vipi.
Sawa sawa.
Kwa sababu
Na labda wakahitaji tena nafasi nyingine, mrudie tena michuano hii. Wewe kama kocha unaweza ukawajibu nini haraka haraka tu?
Mimi nitawajibu kwa vitendo, ni kichapo tu. Kama mimi ni kichapo tu.
Ni kichapo tu, au sio? Bana, sawa, shukrani sana. Mtazamaji, huyu ni kocha wa klabu ya Zahanat FC ambaye nilikuwa nazungumza naye pamoja na watu mbalimbali ambao wamejitambulisha na nyadhifa zao kwenye hii klabu. Nikushukuru sana mtazamaji, hapa sherehe itaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Mongomare fundi soga maneno kutoka Mbuyuni TV ambaye nimekuletea mahojiano haya moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, TikTok na YouTube channel kwenye ukurasa mzima kwa anwani ya @MbuyuniTV. Nikushukuru sana, endelea kubaki nasi kwa vipindi vyetu moto moto na rukuki.